Hili ni bomba la maji linalotoa maji mto Simba. Mto Simba ni mto ambao uko kwenye wilaya ya Siha. Bahati nzuri mto ule haukaushi maji, na sisi wilaya ya Longido tumepata fursa ya kuchukua maji mto Simba karibu takribani kilomita 65 kutoka mto Simba mpaka Longido. Mradi huu ulianza kutengenezwa tangu mwaka 2017 na fedha zililetwa hapa karibu bilioni 15 kuja kuwanusuru wananchi wa wilaya Longido. Fikiria kutoa maji kutoka mto Simba kilomita 65 mpaka Longido. Leo mradi huu umekamilika, unatoa maji, na haya maji mnavyoona ni mterereko kutoka kule mto Simba mpaka kwenda Longido. Fedha ya serikali, Mheshimiwa Rais ametafuta fedha, ikaja ikaongezwa tena fezi ya pili kupeleka maji Namanga kutoka Longido mjini karibu bilioni 6. Leo hii kwenye hii kata hapa tulipo, kata ya Tingatinga, wako wananchi wenye nia ovu wamekuja kutoboa. Hili ni bomba la chuma, wamekuja kulitoboa hili bomba ili wao wachote maji, lakini bado wanataka wanyweshe maji hapa, wakati hii kata hapa kijijini kuna mradi wa maji tumepeleka, maji yanapatikana, yamesogezwa kwa wananchi, lakini huu ni uharibifu, baadhi ya wananchi wasio wema kuja kupelekea wananchi zaidi ya 100,000 kukosa maji kutoka mto Simba, na anakuja hapo mtu anakuja kutoboa, alafu baadaye wanakuja kulalamika na kusema tembo amekuja kuharibu miundombinu ya maji. Kama Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendelea kuhudumia mradi huu wa maji kutoka mto Simba mpaka Longido. Wananchi wanategemea maji, wafanyabiashara wanategemea maji, mifugo huko huko Longido tumeweka marambo inategemea maji, lakini bado pia wanafunzi wetu kwenye mashule wanategemea haya maji, lakini mtu mmoja anakuja kupelekea kuhakikisha kwamba anaharibu miundombinu hii ili watu wakose maji kwenye hilo eneo. Sasa naelekeza leo, tuko hapa kwenye chanzo, yule aliyekuja kutoboa maji hapa ajitokeze kokote aliko, na nitamtafuta tu, nitampata, atawajibika namna ambavyo anaendelea kusumbua watu. Hizi ni fedha, serikali inatafuta fedha. Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na serikali yake yote wanatafuta fedha kwa ajili ya kuwahudumia watu ili wapate maji. Maji hayana mbadala, maji ni maji. Tunataka maji watumie watu kwa ajili ya kupika, kwa ajili ya kufua, kwa ajili ya kunywa na huduma zingine. Leo mtu mwingine anakuja kutuangusha na kuturudisha nyuma. Nimekuja mwenyewe hapa na kaimu meneja wa AUSA, mamlaka ya maji mjini hapa. Sasa hatutakubali. Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Tingatinga, mwenyekiti wa kijiji na kitongoji, hakikisheni mnawatafuta hawa watu na nyinyi mnakuwa walinzi wa kwanza. Hatukubaliani kuona mwananchi, na hawa wanafahamika, ni watu ambao wanafahamika wanaokuja kuharibu miundombinu ya maji kokote kule kwenye bomba hili linalopita popote, njia yoyote, marufuku mtu kuja kuharibu miundombinu. Maji tunawapelekea wananchi mahali walipo, maji tunakwenda kuweka kwa ajili ya mifugo. Sasa tusione mtu anakuja kuharibu. Madiwani wote kupitia mwenyekiti wa halmashauri, tusimame pamoja na wenyeviti wa vijiji na vitongoji, tusikubali uharibifu huu. Mnakaa kwenye vikao na mabaraza ya madiwani kuomba fedha kwa ajili ya maendeleo, fedha zinaletwa, watu wengine wataturudisha nyuma. Tusikubali, tunataka maendeleo ya pamoja, tunataka ushirikiano kulinda miundombinu ili tunapoletewa fedha tujue kwamba fedha hizi zinatafutwa kwa jasho. Leo zinakusanywa fedha kwa jasho, alafu mtu mwingine anakuja kuharibu miundombinu kwa urahisi. Hatukubaliani, na namwelekeza meneja wa AUSA, najua hapa atakuja kurudishia hapa, lakini tunaweka ulinzi mkali. Yoyote atakayefika kwenye eneo hili sisi tutapita naye jumla. Hatukubaliani hata kidogo, kwa sababu maji huko vijijini tumeyapeleka, maji vitongojini tumeyapeleka, mahali ambapo watu wana mifugo tumepeleka. Iweje leo nakuja kuharibu miundombinu huku? Sasa ni marufuku kuanzia sasa. Mimi mwenyewe nitakuwa mlinzi namba 1, mlinzi namba 2 ni mheshimiwa diwani wa kata hii, mlinzi namba 3 ni mwenyekiti wa kijiji hapa, mwenyekiti wa kitongoji hapa. Tushirikiane kwa pamoja kulinda miundombinu ya serikali, vinginevyo hatutakubaliana na mtu yoyote mbadhilifu wa mali ya umma.